Ikiwa ni njia moja ya kuwanusuru mamia ya wakulima kutoka kaunti ya Embu waliopoteza mazao na malisho kufuatia uvamizi wa nzige. Benki ya Dunia iliwakabidhi wakulima hao fidia ya shilingi milioni 17.9 zilizoelekezwa kupitia mpango wa kukabiliana na nzige wa dharura katika kaunti hiyo. Fedha hizo zinatarajiwa kuwanufaisha wakulima kutoka kata sita ambazo ziliathiriwa na uvamizi wa vizimba mbalimbali na kusababisha upotevu wa riziki na hasara miaka 3 iliyopita. Akizungumza wakati wa kukabidhi hundi kwa wanufaika, Gavana Cecily Mbarire alisema mpango huo unalenga kuwasaidia wakulima kurejea kwa kilimo kikamilifu, kwani walipata hasara kubwa kutokana na uvamizi huo.
This project is an outcome of the Emergency Locust Response Program, ELRP, a 4-year project funded by the World Bank from the financial year 2020-2021 and then 2023-2024. The project focuses on three priority areas. One, micro projects, which is funding to community investment groups, CIGs, whose ceiling is 250,000 for crops and livestock-based inputs and packets, and 300,000 for goats restocking.
Kulingana na Gavana Mbarire, miongoni mwa walionufaika ni vikundi 51 vya ukulima vilivyopokea shilingi milioni 6.8 kwa ajili ya kurejesha ufugaji wa nyuki, kuku na mbuzi wa maziwa, huku akiwataka walionufaika kutumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Then we have farmer producer organizations who are being allocated a ceiling, a total ceiling of 500 million, 500,000 under the inclusion grant. The objective of this project is to prevent and respond to livelihood threats posed by the desert locust outbreak and strengthen preparedness of our communities. One of the things pia nataka kufanya is to get to work closely na Kenya Meat Commission, ndio in future tukiona ni kama first of all tuone vile watakuwa wananunua hiyo livestock yetu.
Caro Christopher, Undugu TV.